Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi natoka Burundi, naitwa Njakali Priscilla.
Karibu.
Yaani nakuja kushukuru Mungu kwa sababu nilipokuja niliambia Mungu nataka nionekanie kama niwe naenda kwenye mlima huyu.
Ndio.
Kwa maana nishaenda milima mingi sijajibiliwa. Nina nini? Mimi ndio mwenye makosa tu. Nilipokuja, nilipofika kwenye gate nikalala, nikaona baba ananiombea. Nikasema Mungu, nasema nakushukuru sana kwa maana baba ananiombea, unanionyesha kama niko pamoja na wewe. Nilipokuja Jumatano nikaikaa hapa. Nikaikaa, baba ameomba, nikaenda nyumbani. Nilipokuja tena nikakuja, nikasema baba, mimi sina amani ya roho. Kwa nini nakosa amani ya roho? Nikakosa amani, nasikia
Kwa hiyo ulikuwa huna amani ndani ya moyo wako.
nilikuwa sina hata kidogo amani ndani ya moyo.
Kwa nini?
Sababu nilikuwa na vitu vingi vinavyonipitia sana.
Ndio.
Nikasema kukosa ni mimi mtoto, kuomba kwenye biashara ni mie, navyoshika vyote havishikiki, kitu chote nikichogusa chote kishikike. Nikasema baba, nipe tu amani ya roho, kwa maana vingine vyote siviangalii tena au sijali, nipe tu amani tu ya roho. Pakafika saa nikajiwaza niende niuze dawa nijiue mimi mwenyewe. Basi nikasema sababu sina amani ya roho, sioni roho moja inaniambia we, mbona unaomba? Lakini ona sisi wanatuombi tuko na furaha, siache tu ukuje. Lakini nikasema Mungu nipe amani ya roho. Napofika hapa baba kafundisha, naomba mwanana amani ya roho, nawapa amani ya roho. Nikasema baba ni mie, sina amani ya roho. Napokuja na kutafuta sababu tu ya amani. Hakuna kingine mimi nachotafuta tena.
Sasa umepata amani mami baada ya maombi?
Nimepata amani sana.
Sana.
Nilipolala kama mtoto mdogo sana.
Amen. Amen. Glory to God. She's standing here to give glory to God because she had been going through a lot, but most she was not happy. She didn't have the joy of the Lord. So when she came here, her prayer was for God to touch her, to give her the joy. She don't have children. She tried to do a lot of things and nothing is working out. But she was seeking only for the joy. But when she came here, she found the man of God teaching about the joy of the Lord. And that day she was freed. She said when she went back home, she slept like a little baby. Until now, she's happy and she has the joy of the Lord.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Amen. Clap for Jesus.
Kwa hiyo sasa una amani na unalala kama.
Nalala vizuri sana, ni siwazi.
Ndio.
Hata madeni siwazi, nasema hata nina deni Mungu tu pena nipa amani, yote atayafanya tu.
Amen. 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 Ndio.
Nilipokuja wengine ushuhuda, nilikuja mimi bila siongee na mume wangu.
Ndio. Ulikuja unge yuko huko.
Na mume wangu. Burundi.
Umemwacha Burundi. Ilikuwa uongei naye. Kwa nini?
Kwa sababu kuna pesa aliyonipa, nilipobeba fasa wa kunipa tena pesa. Akanambia utarudi hapo naleta pesa. Nikaenda, nikasema baba, mimi nafika naenda kwenye mlima tu, sioni kingine ndafanya. Naenda kimbilia huko, kama nitakufa huko nikufia huko, lakini naenda tu mbele yako. Nilipofika nikasikia ananipigia simu.
Ulipofika hapa kwa mlima. Kwa hiyo unasema naenda kwa mlima tu, maana yake nini?
Mimi naenda kumlima wa Mungu, nasema Mungu mimi nakia kukulilia hapa.
Oh. Kwa hiyo umekuja kanisani, umekuja kwa mlima wa Mungu. Oh.
Nilipofika
Amen. As she came, they had conflict, her and her husband. They were not speaking. And she told God, I'm just going to your mountain. I'm going to weep my tears before you, and you will see how in need I am for you. So when she came here, the first thing is that the husband called her.
Sasa umefika, nini katokea?
Nimefika tu nikasikia mume wangu saa 7 ya usiku ananipigia simu.
Wow.
Ngo uko wapi? Nikasema mimi nimeenda kwa Sumbe.
Uko wapi?
So the husband actually called her in the middle of the night asking her, where are you? He said, I came to Bishop Elibariki Sumbe in Tanzania.
Kwani ulikuwa hujamwaga kwamba nakuja huku?
Sikumwaga sababu tulikuwa tuongei. Akanambia mimi sitaki tena, kama uleti hizo pesa usinisemeshi kitu.
Kama urudishi hizo pesa usinisemeshe na sikutaki.
Nikasema mimi naenda sasa kwa baba. Nilipofika hapa tu nikasikia saa 8 ya usiku ananipigia simu.
Mke wangu uko wapi?
Uko wapi? Nikasema mimi nienda kwa Sumbe, nimekwambia siku nyingi kama ndaenda, leo nimeenda.
Mtanichongea kwa Sumbe. Nye wake za watu je?
Yeye
Ukamwambia nimekuja Tanzania kwa Sumbe.
mwenyewe akanambia, Sawa.
Akukubali. Arsenal.
We glorify God because after the husband knowing where she is, he was in peace.
Wow. Wow.
Akaniuliza sasa umekuja aje? Nikasema mimi pako gari nimekuja nayo. Pesa kidogo nimekuwa nayo, nimeitumia yote, hamna shida. Nikamwambia hivi. Afu akaniambia hivi, sasa weye ngo kuna nini? Nikasema mie naona vitu vingi sana. Hivi nina amani ya roho.
Oh.
Akanambia ngo kweli? Nikasema kweli niko na amani.
Oh.
Ninacholilia ni amani. Naye akafurahi akasema sawa na Mungu niombee. Nilipokuja hapa baba akasema, nikainama nikamwombea, nikasema Mungu naye mkumbuke, kwa maana kuna kitu tunachofanya kishikike, tukiwaza kujenga vinabomoka, lakini neno nashukuru Mungu sana.
Kwa hiyo sasa mume wako anawasiliana na wewe, anakuambia tena niombee huko.
Anasema niombee huko. Bana, kisu umefika huko tu yote ameikwisha.
Eti amekwisha mama. Mpe Yesu makofi kabisa.
Nikasema yamekwisha.
Put your hands together for the Lord. She give glory to God because after coming here, they have reconciled with their husband. Now they speak, all is well.
Sasa anaona mke wake. Sasa akifuatilia kwenye mtandao ataona mke wake huyu.
Anatazama kila siku, anapiga picha, anafika na initumia ngo nimekuona penu maketu na ikaa.
Oh.
Nikasema sawa.
Sasa mwambie mume wangu sasa nakupenda. Mwambie Kiburundi sasa nikirudi Mungu atatufanikisha. Mwambie Kiburundi.
Mume wangu mimi nakupenda, nikirudi Mungu atatufanikisha sana.
Mwambie Kiburundi sasa.
Ndagukunze mukunzi wanje, ninaza bizokoreka byose neza. Amen.
Kozegeza.
Amen.
Mungu akawafanikishe.
Let God bless you nice.
Kwa kuwa ameamini, amekuja kwenye madhabahu na akakukubali.
Because you trust the altar, the kingdom that was tormenting you.
Ufalme ule uliokuwa unawatesa, wa kuwatenganisha, Mungu amewatetea.
God fights for you.
Wamemwambia hivi, ngwa wajirani kizanje wamemwambia ngwa kwenda kwenye maombi ameenda kufanya umalaya.
Oh.
Mume wangu akaniambia, akafika na ananiambia yeye peke ngwa ameniambia unaenda kufanya umalaya lakini sikubijali vyovyote.
Mume wako akwambia usijali huko.
We bakazana tu na chini umeenda kutafuta unjoo na kichua.
Oh.
Nikasema mimi njoo na kichua kweli.
Waambie wao ndio watapata aibu.
Hao njoo watapata aibu.
Wewe utainuliwa sana na mume wako.
Amen. Mimi ndainuliwa sana.
You'll be elevated.
Jesus. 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 Nenda ukafanikiwe mama.
Go and be prosper.
Shetani akifunga watu alafu anakupiga piga danadana na maneno.
When devil binds you, he also going to use people to gossip about you.
Sasa wewe jaribu kufikiri, watu wamekusanya nyumbani, hawaelewani, mume anasema alikupa hela, sasa hazipo, mtaji hamna, nisikuone hapa.
Try. Imagine she was given capital from the husband and that business didn't work, and now it brought conflict.
Sasa atafanyaje?
What can she do?
Zamani ilikuwa tukiwa wadogo nakimbilia kwenu, na wengine wazazi kule naye mambo yame, wengine hawana wazazi. Utakimbilia kwa nani?
Sometimes when things happen like this, you run to your parents, but others, they don't even have the parents. Who will you run to?
Mwanamke nenda ukazae, mrudi hapo ukiwa na mimba na unazaa na mafanikio na mume wako, rudi naye.
A woman go and bear children, you're going to come back here with your husband and children.
Alafu wale watesi ambao wanaingiza maneno kwa mume wako, pipi ameenda malaya, wao waone sasa mkishikamana, waone na uzao wenu, waone na baraka zenu, wakodoe wazione, wasife mpaka waone.
All the enemy that have been gossiping against you, they're going to see how God will elevate you. You'll be one, you'll be together with your husband, you have children, and they will see that with their own eyes.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.